Kwanza madarasa yetu ambayo tulisomea madarasa kipindi tupo form 1, form 2 na form 3, kiufupi alikuwa hayaridhishi. Kwanza unaingia darasani, chini kuna mashimo, juu mabati yanavuja. Ilikuwa pili, hakuna mwanga wa kutosha, yani kwamba taa zilikuwa hakuna. Madirisha yalikuwa mabovu, milango haifungi.
Kwanza kulikuwa na viti vibovu ambavyo vilisababisha ajali kwa wanafunzi kuanguka na kutokana na mashimo ambayo yaliwepo katika madarasa yetu. Na pili, ilichangia wanafunzi kuwa mama bila sababu za msingi. Kama form 1 wakija wakiona hii shule mbona hii darasa mbona mbaya, wanakuwa na hamu wanaenda shule nyingine, lakini kutokana na ubovu wa madarasa.
Watoto walikuwa wanasoma chini ya mti, lakini pia hata ambao waliokuwa na madarasa miundombinu yake sio mizuri. Watoto walikuwa na uhaba wa madarasa, tulikuwa na uhaba wa madarasa, kwa hiyo ililazimika wanafunzi kukaa chini. Lakini tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea mradi wa madarasa matatu ambao umegharimu milioni 60. Mradi umekamilika na tayari unatumika, wanafunzi wanakaa kwenye mazingira mazuri.
Lakini sasa hivi hapo ukiangalia darasani tumetimia wanafunzi wote 29. Lakini kipindi cha nyuma unakuta kati ya wanafunzi 29 hapo 17, 16 wengine wanatoka tu kwenda nje kwa sababu kwanza hewa ilikuwa hamna, kulikuwa na hewa mbaya.
Chini kama hivi tiles, juu gypsum board, kuna taa, vioo, hewa safi. Inatushawishi hata sisi wanafunzi kuja mara kwa mara shuleni kujisomea.
Wakati kipindi cha nyuma shule yetu kwa kweli ilikuwa hairidhishi. Kwanza majengo yetu kwanza yalikuwa yameshafubaa, yamekaa vibaya. Lakini kwa sasa hivi kwa uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ametuweka katika mazingira mazuri.
Kwa lakini sasa hivi walimu tunaona kila muda bandika bandua, ametoka ameingia, ametoka ameingia. Lakini yote ni kwa ajili gani? Serikali yetu kutujengea madarasa.
Mama Yuko Kazini.